Wito wetu awe Mungu kwanza, nayo mambo yetu yawe ni baadaye, bali hata muda uwe Mungu kwanza, na mipango yetu iwe Mungu kwanza.
Wapendwa katika Bwana, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wangapi wana furaha siku ya leo tena? Amen, amen, amen. Bwana abariki sana. Tunashukuru sana kwa ajili ya kambi hili ambalo linaendelea vizuri, na Mungu wetu amekuwa mwema sana, amekuwa akitulinda, akituongoza, ametupatia afya njema na hali ya hewa iliyotulia, iliyo nzuri. Mungu atukuzwe sana. Asanteni sana waimbaji wa Jangwani, wageni rasmi wa kambi hili, pamoja na wenyeji wa kambi hili, waimbaji wote, tunasema Mungu awe nanyi na wabariki mnapoendelea kumtumikia Mungu. Siku ya leo tunaendelea lango la Naftali, lango la Naftali ambalo ni lango namba 5. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mtakatifu wa mbinguni, tunakuita tena katika saa hii tunapoendelea na somo hili tunalojifunza juu ya milango 12, mahali ambapo watakatifu wako wataingia katika jiji la Yerusalemu mpya, na kila mlango kuna malaika walinzi. Mungu wa mbinguni, tuwezeshe kutambua milango yetu, ili siku utakapotuita tuingie kwa shangwe katika mji mtakatifu, tukiwa tumeoshwa, tumefua nguo zetu kwa damu ya mwana kondoo, na kuendea mji ule na kuweza kuingia na kula mti wa matunda ya uzima. Bwana utuwezeshe. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Naomba msomaji wangu usome katika kitabu kile cha Mwanzo 30 na mstari wa 7.
Mwanzo 30 na mstari wa 7, neno la Bwana linasema, Bilha
Ndiyo. Bilha
mjakazi wa Raheli
mjakazi wa Raheli
akapata mimba tena,
akapata mimba tena,
akamzalia Yakobo mwana wa pili.
akamzalia mtoto wa pili.
Fungu la 8. Raheli akasema, kwa mashindano makuu nimeshinda na ndugu yangu,
Akasemaje? Kwa mashindano makuu nimeshindana na ndugu yangu nikashinda.
nikashinda. Akamwita jina lake Naftali.
Naftali. Naftali alizaliwa baada ya yule mtoto wa kwanza wa mtumishi wa Rahel aliyekuwa anaitwa Dan. Dan ndio alikuwa mkubwa. Naftali alikuwa ni mdogo. Naftali amepanda ngazi na hata akampita ndugu yake. Yeye amekwenda kuchukua namba ngapi? Namba 5 katika wale waliotoa muhuri. Na hao watoto wamezaliwa kutokana na shinikizo la Raheli kumwambia mme wake ya kwamba ingia kwa mjakazi. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa pili wa Bilha, ni mtoto wa pili wa nani? Wa Bilha. Lakini ni mtoto wa ngapi kwa Yakobo? Wa 8. Kwa hiyo ni mtoto wa 8 kwa kuzaliwa katika watoto wake wa Yakobo, lakini kwa mama yake mzazi halisi ni mtoto wa pili baada ya kuzaliwa yule Dani. Na Anamuita majina kama nilivyowaambia tangu mwanzo, watoto walikuwa wanaitwa majina kwa sababu ya kupeleka ujumbe, kwa sababu ya vijembe vilivyokuwa nafanyika. Jina hili Naftali lina maana ya mapambano yangu, mapigano yangu, mapambano yangu. Na ndio maana akasema, anatangaza Raheli ya kwamba kwa mashindano makuu nimeshindana na nani? Na ndugu yangu. Walishindana nini? Walikuwa wanashindania mme. Walikuwa wanashindania mme ambao ni mmoja, wameolewa wa mji mmoja, mtu na dada yake, na kwa hiyo walikuwa wana ukewenza na wanapambana, wanapambana, wanapambana. Mwenzake anazaa, yeye hazai. Mwenzake anazaa, yeye hazai. Akaamua kupigana. Lazima apate mtoto iwalo na liwe kwa njia yoyote ile. Ndio maana akamwendea mume wake akamwambia, nipe watoto. Hilo ni swali gumu sana, ni hoja ngumu, ni ajenda ngumu. Anakuambia nipe nini? Watoto, kana kwamba Yakobo amezuia watoto. Na ndio maana alijitetea Yakobo akasema, sasa wewe, mimi nimekuwa Mungu aliyekuzuilia uzazi. Kumbe anampiga rungu hilo la maneno, anamletea hoja ngumu kabisa hiyo, ili kusudi akili yake ikae vizuri. Kumbe na hoja nyingine nyuma yake. Akamwambia, sikiliza, lazima unipe watoto. Nenda kwa mtumishi wangu, nimekupa ukazae naye, azae kwa niaba yangu. Ilikuwa ni kawaida katika maeneo hayo kufanya hivyo kwa utamaduni wao. Katika maeneo ya kanda ya ziwa sijui kama kuna kabila linafanya hivyo. Lipo kwamba mtumishi mme wako unampa mtumishi wazae kwa ajili yako. Ipo?
Haipo.
Haipo. Yapo, inawezekana yapo makabila yanayoendelesha desturi hizo, lakini kwa kanda ya ziwa na wachache. Maana ukiona unamchukulia mme wake atakukata atapanga. Lakini huyu anampa tu, anamwambia hivyo. Na baada ya kuzaliwa watoto ndio wakazaliwa yule wa nane, akatangaza mashindano makuu. Na akasema, nimeshindana na ndugu yangu, nimefanya nini? Nimeshinda. Nimeshinda na mimi nina watoto waliozaliwa na mtumishi wangu. Sasa huyu mtoto alikuwa kama watoto wengine, alishirikiana na ametajwa vile vile. Ukienda kusoma zaidi watoto hao wametajwa, walikuwa karibu sana na akina Yusufu. Ukisoma ile Mwanzo 37, wakati Yusufu anaelezewa, wanasema walikuweko machungani pamoja na watoto wa Bilha. Yani hawa Yusufu alikuwa anawaona kama, labda niwaulize, nani alikuwa mkubwa kati ya hawa akina Dani? Akina Dani walikuwa ni wakubwa, maana walizaliwa kwanza kabla Raheli hajazaa. Kwa hiyo alikuwa anawaona kama kaka zake. Na aliwachukulia kama kaka zake, watoto wa Bilha, Dani pamoja na Naftali. Na ndio maana wanatajwa kule. Lakini yeye alizaliwa mwisho mwisho huku, mwisho mwisho kabisa. Yeye alikuwa ni kama wa pili kutoka mwisho, Yusufu. Maana wa mwisho kabisa aliyefunga mlango alikuwa ni Benjamin. Kwa hiyo Yusufu alikuwa ni mdogo sana, maana alizaliwa mwisho mwisho sana. Na kwa hiyo katika kumuuza Yusufu, hawa kaka zake na Yusufu walishiriki katika dhambi hiyo, na walishiriki kwenye uongo huo wa kwenda kumdanganya baba yao. Kwa njia moja au nyingine wakamuuza mdogo wao, ingawa hawakuwa na tumbo moja, wakuzaliwa tumbo moja, lakini walimuuza. Huyu mtoto alikuwa na akapata watoto, na alizaa watoto, na waliingia katika nchi mpya, sio nchi mpya, kule Kanaani. Baada ya kuondoka Misri, waliishi maeneo ya Galilaya. Waliishi maeneo ya Galilaya. Maisha yake na tabia yao ilikuwaje ya watu hawa wa Naftali? Soma katika kitabu cha Mwanzo, twende kitabu cha Mwanzo sura ile ya 49 na mstari wa 21. Anasemaje hapo? Tusome mafungu hayo.
Mwanzo 49 na fungu la 21, neno la Bwana linasema, Naftali ni ayala aliyefunguliwa,
Naftali ni ala aliyefunguliwa.
anatoa maneno mazuri.
Anatoa maneno mazuri.
22.
Huko unaenda kwingine. Twende Kumbukumbu la Torati 33:23.
Kumbukumbu la Torati 33:23, neno la Bwana linasema, na Naftali akamnena,
Na Naftali, huyo ni Musa naye anamnena.
Ee Naftali,
Naftali,
uliyeshiba fadhili,
uliyeshiba fadhili,
uliyejawa na baraka ya Bwana,
uliyejawa na baraka ya Bwana,
umiliki magharibi na kusini.
umiliki magharibi na kusini. Hizo ndizo baraka na maisha na tabia za watoto wa Yakobo na huyu anayeitwa Naftali. Naftali wakati Yakobo anakufa akamtabiria maisha na atakayoishi kulingana na tabia yake na mwelekeo wake ulivyokuwa, licha ya udhaifu na unyonge aliyokuwa nao. Na huyu tunaona amepata mlango, amepata mlango namba 5. Biblia inasema kama tulivyosoma hapa Mwanzo 49 fungu la 21, anasema Naftali ni ayala aliyefunguliwa. Sasa hiyo ni tabia. Ayala, mnamfahamu ayala? Ayala ni aina ya mnyama ambayo mwingine wanamuita tandala au ni jamii ya paa. Wanyama ambao wanakuwa na mapembe marefu ambayo na shingo yake ni ndefu lakini haiwezi kufikia ya twiga. Wakati mwingine katika sehemu za Ulaya na maeneo mengine ya Marekani, hao tandara wanaita tandara, ni wanyama ambao na pembe zao zinakuwa na matawi matawi. Lakini katika Afrika hatukienda maeneo ya Ngorongoro unaweza ukawaona ni wanyama warefu, wanazidi paa wale wa kawaida, wanazidi swala, wana maumbo ya kiswala lakini wakubwa zaidi, wanaitwa tandara. Kwa hiyo huyu anasema huyu ayala ana tabia ya tandala, tena ni tandala au aina ya swala au paa aliyefunguliwa, hajafungwa. Ana tabia gani? Mnyama huyu inaonekana ni mnyama mwenye tabia ya kukaa chonjo muda wote. Ni mnyama ambaye ana woga woga fulani. Ni mnyama ambaye ana pembe ndefu kubwa tena nyingi, lakini wakati mwingine hawezi akazitumia sana. Ni mnyama mwepesi sana kwa mbio, ana kasi kukimbia, na hasa akiona adui. Ni mnyama anayeweza kusikiliza sana kwamba kuna adui anatokea wapi, na anatoroka kwa haraka anapoona kuna tatizo na kuna ajali na kuna jambo baya linamwijia. Kwa hiyo hawa watu inaonekana walikuwa ni watu wa tahadhari, ni watu waliokuwa waoga, ni watu ambao wanafanya vitu kwa kuwa macho macho, wanaangalia. Na hawa tandara, hata kama unaenda Ngorongoro kawaangalie au aina hii hapa, utawaona wanapochunga, wanapokula majani, wanakula majani lakini ananyanyua kichwa juu, anaangalia tena, anakula tena, ananyanyua kichwa juu, anaangalia tena. Kwa hiyo wana aina hiyo, wanaishi kwa njia hiyo, wanakuwa na tahadhari, wanakuwa chonjo, wanakuwa masaa yote wanaangalia adui, wanaangalia madhara yatakayoweza kuwapata, na ni wepesi kukwepa, na wakishaona kabla jambo halijawafikia walishatoroka na wanakimbia kwa haraka sana. Bwana asifiwe sana. Ni jamii ya aina hiyo, wapo wa aina nyingi. Siku moja nilikwenda katika hifadhi ya Maswa, tukamwona yule mnyama. Ni wanyama wenye aibu aibu hivi, lakini wanaona vizuri sana. Kwa hiyo tulipokuwa tunapita na gari, wanyama wengine wala hawajali, hata wale gazelle hawa ambao wana mweupe humu, wale wadogo wadogo, wenyewe yanakaa tu, hata kama hapo yanapita tu mkiwa kwenye gari. Lakini huyu anakaa karibu na vichaka, anahakikisha kwamba haonekani vizuri. Tulipokuwa tunapita tukamuona mahali fulani, wakasema huyu hapo, huyu mnyama ana aibu na atakimbia saa yoyote tukisimama tu hapa. Alikuwa ameshatuona tu, alipopunguza tu gari hivi, yule akaruka na ruka vijiti, anaruka, huyu akapotea huko, ameshaenda. Na ndivyo maisha na tabia ya Naftali ilivyokuwa. Ni mtu ambaye mwoga, amejawa na woga, na tahadhari nyingi katika maisha yake. Lakini ametajwa tena kuwa na kitu kingine pale. Ametajwa kuwa na tabia nyingine, licha ya kuwa mwoga kama ayala aliyefunguliwa, mwenye kasi ya kukimbia maovu, kukimbia dhambi, kukimbia hatari. Lakini anatajwa na sifa nyingine, na katika tabia yake ambayo Jacob ameitaja, anasema anatoa maneno nini? Mazuri. Licha ya woga alio nao na tahadhari aliyo nayo, ni mtu aliyekuwa na kauli nzuri, mtu anayeweza kutoa maneno ya ushawishi, maneno mazuri, maneno ambayo hayaumizi mtu, maneno ambayo hayamkwazi mtu, maneno yasiyokuwa na misamiati ya kuumiza. Ni mtu ambaye analeta faraja, ni mtu ambaye anaweza kuzungumza watu akafarijika, ni mtu ambaye ana maneno mazuri na watu wanaweza kupenda kumsikiliza. Unajua kuna watu ambao wamejaliwa maneno ya ovyo. Sijui wamejaliwa au wameokota, mimi sielewi. Mahali fulani nilikwenda, mtu mmoja alikuwa anazungumza, nikasema hivi huyu ana kamusi ya maneno ya ovyo? Yaani kila neno analotoa ni bomu, kila neno analotoa ni bomu, muda wote. Na mpaka ilifika mahali fulani akawa anavuruga hata mikutano. Yaani wewe usirogo msemeshe, ukishamsemesha anakupiga rungu la neno la ovyo tu. Yaani matusi ya kuogelea, maneno ya kejeli ni mengi tu. Yaani yeye neno zuri hana. Siku moja nikashuhudia, kulikuwa na mkutano wa mkuu wa wilaya amekuja pale kuendesha mkutano katika kijiji fulani. Huyo mtu ambaye alizoea maneno hayo, mtaa wote walikuwa wanamfahamu. Halafu yeye mwenyewe ana macho mekundu, akikuangalia hivyo nafikiri analia, lakini halii. Basi lakini umwale wako akusemeshe neno, utakimbia na watu wote wanakucheka. Basi alipokuwa anakuja pale, alikuwa msumbufu sana. Anaweza akauliza swali kwenye mkutano, na ni jasiri kweli huyo jamaa, na akiuliza swali, anapojibiwa atakavyomrudishia tena huyo kiongozi aliyekuja ni jibu la ajabu. Basi kwa wale viongozi wa kijiji wakajioga na wasema, huyu huwa anatuharibia mikutano yetu kila wakati, maneno ya ovyo, matusi, nini na nini, utafikiri amelewa lakini hajalewa. Wakamkamata mkutano kabla haujaanza, wakaenda wakamfunga ili asihudhurie mkutano, maana na maneno ya ovyo. Maana anakuambia tu wewe miguu yako sijui una mdomo mwekundu kama kaa la moto sijui nini, yani maneno mengi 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 ya utoya ovyo, ana tusi tusi. Lakini hawa hawakuwa na hiyo. Hawa walikuwa ni watu wenye kutoa maneno nini? Mazuri, maneno ya faraja. Hiyo ilikuwa ni tabia yao nyingine waliokuwa wamejaliwa katika maisha yao, na walitumika vizuri, walikuwa wanaleta faraja. Na hii tunaweza kusema ni karama ambayo Mungu alikuwa amewajalia. Ndimi zao zilikuwa zimetawaliwa, kama anavyosema Yakobo, mtasoma kwa wakati wenu Yakobo 3 mstari wa 5 mpaka 8. Alikuwa wamedhibiti ndimi zao, wanachuja maneno ya kuzungumza, wanachambua neno gani litumike hapa na neno gani lisitumike hapa. Lakini kuna wengine hawajui kuchuja maneno, na akizungumza watu wanaondoka wananungunika na kuazika, kumbe alikuwa na maana nzuri tu, lakini neno alilotumia ni sila mahali pake. Walithamini sana vile vile masuala ya kidini. Ngoja tusome Kumbukumbu la Torati. Sikiliza hapo anapozungumza, twende tuunganishe na hapo mambo mengine katika maisha yao. Kumbukumbu la Torati 33, rudia hapo kusoma na ule mstari wa ngapi huo? Wa 23. Nisomee msomaji.
Kumbukumbu la Torati 33:23, neno la Bwana linasema, na Naftali akamnena, E Naftali, uliyeshiba fadhili, uliyejawa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini.
Haya. Sasa kando ya tabia zao za woga, kando ya tabia yao ya kutoa maneno mazuri, lugha yao iliyonyoka, lugha yao iliyochujwa, wana maneno yenye msamiati, yenye hekima, yenye busara. Licha ya hayo, Ni waoga, licha ya uoga walikuwa wamejaliwa. Musa anawataja ni watu waliojaliwa fadhili. Walikuwa ni watu wenye kupenda kutoa msaada katika maisha yao. Walithamini sana masuala ya kazi ya Mungu na watu waliwathamini sana hawa watu. Anasema uliyeshiba fadhili. Ili uweze kujua walishibaje fadhili, angalia kuna tukio moja lilitokea. Nini walichokifanya wao? Mambo ya Nyakati ya Kwanza 12 mstari wa 40. Hebu soma. Mambo ya Nyakati ya Kwanza 12 na mstari wa 40.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 40, neno la Bwana linasema, zaidi ya hayo, wale waliokuwa karibu nao hata mpaka Isakari na Zabuloni na Naftali wakaleta chakula juu ya punda na ngamia na nyumbu na ng'ombe, vyakula vya unga, mikate ya tini na vichala vya zabibu kavu na divai na mafuta na ng'ombe na kondoo tele, kwa kuwa kulikuwa na furaha katika Israeli.
Katika Israeli. Kama unakumbuka wakati Daudi akiwa kule Ziklag, akiwa anapambana, baadhi ya makabila yaliungana naye na akawa mshindi. Lakini kuna wakati alikabiliana na vita mbalimbali. Miongoni mwa vita hivyo ni hivi sasa, baada ya kuwa mambo yameleta utata na nini na ushindi umepatikana, miongoni mwa makabila yaliyopeleka fadhili, yaliyotoa ufadhili kwa sherehe, kwa shughuli ya furaha ya mfalme Daudi, walikuwepo Wanaftali. Bwana asifiwe sana. Na vitu walivyotoa ndivyo hivyo ambavyo imetajwa sura ya 40, fungu la 40 anasema, zaidi ya hayo wale waliokuwa karibu nao hata mpaka wa Isakari, kuna Waisakari hapo, na Zabuloni na Naftali, makabila matatu walileta nini? Wakaleta chakula juu ya nini? Ya punda na ngamia na nyumbu na ng'ombe, vyakula vya unga, mikate ya tini na vichala vya zabibu kavu za divai na mafuta na ng'ombe na kondoo tele, kwa kuwa kulikuwa na furaha katika nini? Israeli. Wasomaji na watafiti mbalimbali wanakiri, wanasema ya kwamba hawa watu, kulikuwa na Waisakari, kulikuwa na Wazabuloni, hao walikuwa ni majirani zao. Zabuloni walikuwa wanaishi karibu nao, na hata Asheri walipakana nao upande wa magharibi, na Zabuloni walikuwa karibu, ndio majirani zao wa karibu, mipaka ilikuwa inapakana, pamoja na Waisakari walikuwa wanapakana. Lakini inasemekana watu waliowashawishi makabila mengine kwamba twendeni, tupelekeni zawadi, tupelekeni ufadhili, walikuwa ni Wanaftali. Na ndio maana Musa wakati anaagana nao na maisha yake yanakaribia mwisho, akalitaja kabila la Naftali kama watu walioshiba nini? Fadhili. Walikuwa na mioyo mikunjufu, walipenda kuona watu wakiwa na furaha, walipenda kuona watu wakiwa na raha, watu wakiwa wanafurahia. Na wao kutoa kufadhili mambo na kutoa fadhila popote pale halikuwa jambo la kushurutishwa wala halikuwa jambo la kuombwa. Wanaangalia mazingira na fursa ya kufadhili, wameshatoa tayari. Wakishaona kuna hitaji hili tayari wameshafadhili, maana ni tabia yao. Bwana asifiwe sana. Je, leo katika kanisa tuna watu wa aina hiyo au mpaka wapigiwe debe? Ikiwa unapigiwa debe, unashurutishwa, unatishiwa, maana mwingine anatoa mpaka atishiwe. Mwingine anafadhili kwa kutishiwa. Mwingine anatoa kwa anafadhili kwa kubembelezwa. Lakini hawa ni tabia yao. Hawahitaji promotion. Wao wanaangalia fursa.
Je, hapa ni kitu gani naweza kusaidia? Hapa ni kitu gani naweza nikafadhili? Na akishaona tayari unashangaa analeta kitu hicho. Promotion ni msingi wa maisha yake. Bwana asifiwe sana. Hao watapitia katika lango la nani? La Naftali watakaposhinda. Lakini wana tabia fulani ya kuogopa ogopa mambo. Wana tahadhari sana. Wana tahadhari. Wana tahadhari. Hao wameshiba fadhili. Na kwa hiyo Mungu alikuwa amewabariki sana. Ndio maana Kumbukumbu la Torati nasema wana baraka tele. Rudia kusoma hilo fungu la 23 na Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati
23.
33:23. Neno la Bwana linasema katika Kumbukumbu la Torati 33:23, na Naftali akamnena, E Naftali, uliyeshiba fadhili, uliyejawa na baraka ya Bwana,
Amejawa na baraka ya Bwana.
umiliki magharibi na kusini
Umiliki magharibi na wapi?
na kusini.
Na kusini. Magharibi na kusini. Hilo ni eneo ambalo lilitajwa na Musa watakaloenda kuishi. Na waliishi eneo hilo, na maeneo hayo nimepita, nimeyaona walipokuwa wanaishi. Walikuwa upande wa kusini, ukiwa pale ambapo waliishi wale wengine, basi wao walikuwa upande wa kusini hapa, na wanakwenda mpaka magharibi kwa sehemu fulani karibu na Asheri, wanapakana na Asheri hapo. Kwa hiyo waliishi hilo eneo, lakini wanasema ni watu waliojawa baraka. Hawa watu kwa nini wanasema walijawa baraka? Nenda uangalie jiografia ya Israeli na uende katika eneo waliokuwa naishi. Waliishi karibu kando kando ya bahari ya Galilaya. Bwana asifiwe. Kando kando ya bahari ya nini? Ya Galilaya. Na hilo eneo nimefika, nimetembea katika eneo hilo. Kulikuwa na leo Galilaya hiyo inaitwa Low Galilee. Low Galilee ni Galilaya ya kusini. Ukienda Galilaya ya kaskazini unaenda Lebanoni, mpakani na Lebanoni ya juu ambako kuna milima. Wao walikuwa kusini, na hiyo kusini ni bonde kubwa zuri sana. Hiyo bonde mpaka leo linalima migomba, linalima pamba na mazao, na ndiyo bonde linalokwenda mpaka Armageddon. Bonde lenye kilomita 40 urefu na upana kama kilomita 40. Ni bonde kubwa sana, limestawi, na ukipita sehemu hiyo unakutana na mazao ya kutosha. Kwa hiyo walikuwa wanalita ni kama paradise of Israel, ni kama paradiso ya Israeli. Ni eneo lenye rutuba tele, na ndipo waliishi hapo. Wakaishi kwa amani, wakalima, wakawa na mazao, na kwa hiyo walikuwa na fadhili makabila mengine yanapokuwa na shida ya njaa. Bwana asifiwe sana. Na Mungu aliwajalia kuishi maeneo hayo. Ni watu ambao Mungu anawaweka mahali penye rutuba, mahali ambapo kuna fadhila, anawafungulia milango ya baraka, wanaishi eneo lenye utajiri mwingi, na Mungu amewajalia kukaa maeneo hayo ili waweze kuwa na fadhila, na anajua mioyo yao. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, ukiwa na moyo wa fadhila, ukiwa na moyo wa nini, Mungu hatakupeleka palipo na ukame. Atakupeleka kuishi mahali palipo na baraka. Na anakupeleka hapo, anajua moyo wako utawasaidia wengine. Akipeleka mchoyo atajilimbikiza mwenyewe na hatasaidia watu. Kwa hiyo Mungu akawapeleka wakaishi hapo. Ni bonde zuri na hakuna mtu aliyewasumbua. Kwanza hawana fujo, halafu wana tahadhari. Kwa hiyo wakisikia mtu ana njaa kule, wanajua kwamba huyo aliye na njaa tusipomsaidia atakuja kutuibia. Halo, mnanielewa eh? Halo, Bwana asifiwe. Wanajua, wanatambua mahitaji ya watu kwamba huyu analala njaa na mimi nashiba hapa, ataniibia. Na ni binadamu naye ana haki ya kuishi, wanampelekea. Atamuibia saa ngapi? Si ataendelea kumwombea tu. Na unaishi kwenye baraka tele, au anakuja kuvamia.
Kwa hiyo hawa watu walikuwa ni watu wa fadhila, watu wa kufadhili watu, na ndio maana walipeleka wakabebesha mizigo kwa ng'ombe, mbuzi, kondoo na vitu vyote wakapeleka, na Israeli yote ikafurahi. Bwana asifiwe sana. Watu wanaofanya matendo hayo ni kabila la Naftali. Lakini walikuwa na tabia nyingine ya ajabu. Watu hawa walipenda kazi ya Mungu na maisha ya wengine wakati mwingine kuliko maisha yao. Walikuwa watu wa kujitoa kafara wakati mwingine. Hebu tusome Waamuzi 5 mstari 18, kuna nini hapo?
Waamuzi 5 mstari wa 18, neno la Bwana linasema,
Ndio.
Zabuloni ndio watu waliohatarisha roho zao hata kufa, nao Naftali mahali palipoinuka kondeni.
Kulikuwa na vita, hiyo ni vita ya Gideon, kama ni Gideon ya Baraka. Vita ya Baraka kati ya watu, unaona hapo wanatajwa Zabulon pamoja na nani? Pamoja na nani?
Na Naftali.
Naftali. Naftali na Zabulon ni majirani. Wakati wa vita hivyo, wengine wanajificha kwenye mazizi ya kondoo. Hawa waliweza kuhatarisha maisha yao, wakajitoa kikamilifu. Wanajali wakati mwingine kazi ya Mungu zaidi, wako tayari kujitoa kafara, wako tayari kutojali maisha yao, lakini waokoe ndugu zao, waokoe majirani zao, wasaidie kazi ya Mungu, wasaidie ufalme, wasaidie jamii katika maisha yao. Na ndivyo walivyo watu hawa, ni watu wanaojihatarisha maisha yao kuliko maisha ya wengine. Ni watu wenye kuridhika, watu wenye kuridhika. Waliridhika na maisha yao na kile walichokuwa nacho. Hawakuwa na watu wa tamaa, watu wenye kutoa misaada kama tulivyoweza kusoma. Ukisoma kuna mtu mmoja ambaye ni kielelezo, ambaye ni mashuhuri katika kabila hili la Wanaftali, na huyu ni Baraka. Na Baraka anadhihirisha tabia yao ya uoga. Wanapigana, wanaweza kupigana kama kuna wengine. Ukiangalia kwa mfano vita hii, anasema kwamba walihatarisha wakati ule wanapigana akina Debora na wengine hapo. Debora na wengine walienda kupigana vita hiyo, lakini Baraka ilikuwa ndiyo aongoze jeshi, akagoma. Hebu tusome kisa hicho kidogo. Waamuzi 4. Twende Waamuzi 4.
Waamuzi 4 fungu la ngapi?
Tuanze na mstari wa 6.
Waamuzi 4 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, huyo akatuma mtu akamuita Baraka wa Abinoamu toka Kedesh Naftali, akamwambia, je, Bwana Mungu wa Israeli akutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako uko katika mlima wa Tabori watu 10,000 wa wana wa Naftali na wa wana wa Zabuloni?
Ndiyo.
Nami nitakuvutia Sisera amiri wa jeshi lake Yabini hata mto wa Kishoni pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mkononi mwako.
Ndiyo, Baraka akasemaje?
Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami mimi siendi.
Mimi sifanyi nini? Simama pale. Huyo ni Baraka. Baraka ni wa kabila gani? Wa kabila gani? Ameitwa na nabii. Nabii huyu alikuwa anaitwa nani? Debora, si ndio? Labda usome, rudi mstari wa 4 watu waweze kuelewa nani aliyemwita huyo nabii akamwambia nenda.
Mstari wa 4.
Ndio.
Basi Debora nabii
Debora nabii mke.
mkewe Lapidoth ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, naye alikaa chini ya mtende wa Debora Kati ya Rama na Bethel, katika nchi ya vilima vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue.
Ndiyo, akafanyaje sasa? Akatuma nani?
Huyo akatuma mtu akamwita Baraka wa Abinoamu.
Basi imetosha, wameelewa. Huyu Debora alikuwa nabii, alikuwa ni nabii na alikuwa vile vile ni mwamuzi kama kiongozi wa serikali. Na Baraka ni kama kiongozi wa jeshi, kamanda wa majeshi. Akatuma akamwita, kamwambia Baraka, sikiliza, kuna hao watu wanatupiga vita. Wa Midian, sio nadhani wa Midian wanatupiga vita. Nenda ukakusanye majeshi, uende ukapigane na Sisera huyu ambaye anatushambulia kila wakati, na Mungu amesema ya kwamba atamtia mikononi mwako. Si ni nabii anasema? Na amehakikishiwa usalama, na ameambiwa kwamba Mungu ndiye amesema atamtia mikononi mwako. Sasa fungu la 8, sikiliza woga wa Naftali. Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda. Ni nini hiyo ndani yake? Na anayemwambia waende naye ni nani? Ni mwanaume, ni mwanamke? Yeye ni dume. Kwa Wasukuma hiyo haieleweki. Maana ulokolela ngwano uguhatekeja mija na bagikuru. Yaani wewe una akili gani? Yaani wewe ndio udharau kabata kudharau pakoje nonoko au mayo kigi mayo tochako kuvita kungwano. Yaani wewe ni nani? Ni mwanaume kweli? Yaani unataka uende na mwanamke. Badala ya kumwacha angalie watoto unasema aende, na unamwambia kama huendi na mimi siendi. Si ni woga wa kufa? Ni yaani kwa Msukuma huo ni upumbavu wa hali ya nini? Ya juu, ni ujinga tena ufai kabisa. Yaani kwenda vitani, ng'ombe wameibiwa, mmevamia ng'ombe zimekwenda, alafu unasema mpaka baje na bagikuru. Tuje nabo. He. Wewe ni nani bwana? Askari gani wewe? Kwa hiyo huyu Baraka anagoma, lakini kinachomwambia mpaka aende naye ni nini? Woga, hataki kwenda peke yake. Wanaftali katika mambo magumu, katika mambo yanayotishia, kama nilivyowaambia, ni waoga, ni ayala waliofunguliwa, hawataki kwenda peke yao, wanataka mpaka wawe na mtu mwingine. Hata akiwa kiongozi, mkichagua wa aina hiyo, hawezi kufanya mpaka apate watu wa kumsaidia, mradi hawepo mtu wa kuwa karibu na yeye. Lakini yeye mwenyewe ukimwambia kufanya jambo lenye kutishia hafanyi, atapiga chenga tu, na anaweza kakataa hilo, siendi mimi. Hata kama ni mwinjilisti ambaye ni mwoga, kimwendea kumwambia kwenda kuhubiri eneo ambalo ni gumu sana na lina fujo sana, atatoroka. Atapata visingizio vingi kabisa, atasema jamani nina hiki, kumbe hataki tu kwenda huko maana anajua ni hatari. Lakini wapo wenye vichwa vigumu ambao ndio wanapenda hayo mapambano, tutawafikia na wao baadaye. Kwa hiyo huyu akakataa, na sasa alipokataa, hebu endelea fungu la 9.
Basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe,
Debora akamwambia okay, nitakwenda na wewe.
lakini safari utakayoiendea haitakupatia heshima wewe, maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke.
Ehe. Akamwambia ehe.
Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kedeshi. 10. Baraka akawakutanisha Naftali na Zabuloni
Naftali na Zabuloni majirani zao.
waende Kedeshi, wakakwea watu 10,000 wakamfuata. Debora naye akaenda pamoja naye. Basi Heberi Mkeni alikuwa amejitenga na Wakeni, yaani na wana wa Hobabu shemeji yake Musa.
Simama pale. Alipoona kwamba Debora alimuelewa kwamba hawa ni waoga, kwa hiyo akamwambia haya, twende. Lakini sasa sikiliza, ungepata heshima kubwa sana safari hii, Lakini kwa sababu ya uoga wako, heshima hiyo itaenda kwa nani? Kwa mwanamke. Na kweli wakaenda wakapigana, wakapambana. Sisera akachanganyikiwa, ilikuwa na magari mengi ya chuma. Alipoona kishindo cha wana wa Israeli wakiongozwa na Baraka, na amekusanya makabila mawili, Naftali na Zabuloni, wakakimbia. Sisera akakimbia kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na watu hawa. Sikiliza. Fungu la ngapi hapo? Twende nisoma fungu la 14.
14. Debora akamwambia Baraka, haya, inuka, maana siku hii ndiyo siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako.
Inuka. Ndiyo.
Je, Bwana akutoka atangulie mbele yako? Basi Baraka akashuka katika mlima wa Tabori na watu 10,000 wakamfuata.
Na watu wangapi? 10,000 wakamfuata.
Bwana akamfadhaisha Sisera na magari yake yote na jeshi lake lote kwa makali ya upanga mbele ya Baraka. Basi Sisera akashuka katika gari lake akakimbia kwa miguu. Lakini Baraka akayafuatia magari na jeshi hata Aloshethi wa mataifa, na ile jeshi lote la Sisera likaanguka kwa makali ya upanga.
Hakusalia hata mtu mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wameshinda hawajashinda?
Wameshinda.
Lakini ameshinda kwa sababu kuna mwanamke anamsaidia. Na huyo ndiye anayemtia nguvu. Anapambana. Lakini mpaka awe mtu wa kuwa karibu naye, anayemtegemea. Na hatuone kwamba huyu mama anapigana naye sana. Sana sana tunamwona Baraka ndio anapambana pambana hapo, maana ni mwanajeshi, lakini yeye amepata nguvu hizo kwa sababu kuna nabii yuko hapa. Kama nabii haendi na yeye anasema siendi. Akapigana na akaona ushindi unatokea. Lakini aliambiwa heshima hutaipata, itaenda kwa nani? Hebu tuone hiyo heshima ilienda wapi. Ngoja nisome hapa, nimsaidie msomaji wangu. Fungu la 17, lakini Sisera akakimbia kwa miguu, akaifikiria hema ya Yaeli mkewe Heberi Mkeni, kwa maana palikuwa na amani kati ya Yabini mfalme wa Hazori na nyumba ya Heberi Mkeni. Fungu la 18, Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Huyo kamanda wa majeshi ya maadui wanaopigana akapokelewa na mwanamke. Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Akafungua chupa ya maziwa akampa kunywa, akamfunika. Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu awaye yote akija na kukuuliza akisema, je, yupo mtu hapa? Basi mjibu la, hapana. Anamfundisha huyo mwanamke namna ya kusema. Kumbe mwanamke naye ana shughuli yake. Haya, sikiliza. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatoa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akazimia. Akafanya nini? Nani amemuua adui? Baraka au mwanamke? Heshima ya kuangamiza adui imechukuliwa na nani?
Na mwanamke.
Na mwanamke, maana yeye aliogopa. Na tazama, Baraka alipokuwa akimfuatia Sisera, Yaeli akatoka ile kumlaki, akamwambia, njoo nami nitakuonyesha yule mtu unayemtafuta. Basi akamwendea, na tazama, Sisera amelala humo amekufa, na hicho kigingi kilikuwa kipajini mwake. Heshima hakuipata. Hawezi kusema kwamba akatamba niliua adui. Hawezi. Adui aliuawa na nani? Kwa sababu ya woga wake. Kuna mambo ambayo Wanaftali wangeweza kuyapata katika ulimwengu huu, mambo ambayo ilikuwa ni fursa. Kuna wakati fursa zao wanaziachia kwa sababu ya kuogopa mazingira yalivyo, maana ni watu wa tahadhari mno.
Na Mungu anajua wana uwezo wa kufanya hicho, lakini wakati mwingine wanasita, wanataka wepo mtu mwingine, na kuna wakati fursa hizo zinakwenda kwa watu wengine, na wao wanakuwa na fursa ndogo kwa sababu ya woga, wanakuwa sio majasiri sana. Lakini watafua mavazi yao kwa damu ya nani? Ya mwanakondoo. Nao watapita katika mji wa Yerusalemu. Watapita katika lango namba ngapi? Namba 5, lango la Naftali wataingia baada ya ushindi katika dhambi hii. Napenda kumalizia maneno haya. Dhambi zao zilikuwa kama tatu za watu hawa ambazo walitakiwa kuziungama, na waliziungama, na aliziungama Naftali na akapita katika lango hilo. Dhambi za udhaifu wao ni huu. La kwanza, waliweza kushiriki kusema uongo na kumuuza ndugu yao. La pili, ni waoga kuwa mstari wa mbele katika shughuli yoyote katika mapambano, hasa ile inayoonyesha kwamba kuna tatizo, hasa ile ambayo mazingira ni hatarishi. Hawawezi kuwa mstari wa mbele, lazima atanguliwe mtu mwingine. Na kwa hali hiyo kuna fursa zingine wanazikosa kuzitekeleza katika maisha yao. Lakini la tatu, katika wakati ule wanatoka Misri, wakati ule Musa anawaongoza, nao walikuwa miongoni ya watu walioweza kushiriki katika kuabudu ndama. Wakati wanaondoka, walikubali vile vile kuishi na Wakanani katikati yao kama wengine. Napomalizia napenda kusema hivi: katika lango lile la mbinguni, mahali ambapo mji huu umepatikana, kando pamoja na udhaifu wa Naftali ambao tumeuona na unyonge, lakini kuna mambo mazuri na tabia. Hawa watu wa Naftali walipalilia tabia zao njema na matendo yao mema, na tahadhari zao wakati mwingine ziliwasaidia kukwepa dhambi ambazo zingewavuta, lakini pamoja na kwamba ziliwakosesha wakati mwingine fursa, ziliwasaidia. Na Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema, na Mungu kwa sababu ni mwingi wa kusamehe, na kila mmoja anayekuja mbele zake anamsamehe. Na kwa sababu ya moyo wao wa kufadhili, waliupalilia katika maisha yao, waliukuza katika maisha yao. Watu hawa wamepata mlango, wataingia mbinguni kupitia lango la Naftali. Ni watu ambao wenye busara katika maneno yao wanapozungumza. Ni watu wenye tahadhari katika kuongea. Hawapendi kuchokoza watu. Ni tahadhari yao katika maisha, ni na tahadhari yao katika mazungumzo na maneno na mahusiano na watu. Hawa ni watu ambao wana maneno ya busara ya kutia faraja, wenye kauli nzuri za kuongea na kuwatia moyo watu. Ni watu wenye moyo wa kupenda kufadhili. Baada ya ushindi wa dhambi, Yesu anasema yeye ashindaye atayarithi haya na atapita kwenye mlango. Hawa watu wenye tabia hizi na maisha haya na kupenda kufanya haya ambayo Naftali aliyatenda, watapita katika Yerusalemu kuingia ndani ya mji kwa kupitia lango la Naftali. Bwana asifiwe sana. Swali ni hili: utaingia? Utapita? Siri ni hii, kama wewe una tabia ya Naftali, mlango uko wazi. Bwana asifiwe sana. Uko wazi wa kwako na hakuna mtu atakayeufunga. Kinachohitaji kazana, shika ulicho nacho, kuza ulicho nacho. Mungu alichokukaramia kitumie, alichokukirimia kitumie. Songa mbele katika maisha matakatifu. Endelea mbele kwa kile unachokifanya, na uendelee kuwatia moyo wengine, uendelee kutoa maneno ya faraja, uendelee kufadhili kazi ya Mungu kutoka moyoni. Endelea kutafuta fursa hizo, lakini wakati huo ukikazana kukwepa dhambi, ukiondoka katika kushiriki maovu, na uwe mstari wa mbele kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu atakuingiza katika jiji kwa milango 12, maana utahesabiwa wewe ni mwaminifu. Ingia katika raha ya Bwana wako. Wangapi mchana huwa anasema, Mungu nisaidie, udhaifu nilio nao usikue, lakini nikuze tabia njema, Na maana nitakwenda nao mbinguni. Mungu awabariki kwa jina la Yesu, amina. Naomba tusimame tuimbe ule wimbo. Namba ule tuimbe ule wimbo. Wakati tunaimba ule wimbo, ninaomba wale ambao wanapenda kujitoa kwa ajili ya ubatizo, wale ambao wanatabatizwa katika wiki hii, mtatembea mje hapa mbele tuweze kuomba. Na wakati huo nitamwomba Mchungaji Shija, katibu wetu mkuu, atakuja alete ombi hilo hapa mbele. Wimbo ule mkuu, wimbo wetu, mlango uko wazi, mlango wa wema. Sante mama, Mungu akubariki. Njoni hapa mbele, wale mnaobatizwa, mliojitoa kubatizwa, tembeeni hapa mje mbele. Tunapoimba wimbo huo na Mchungaji Shija aweze kutubariki. Tembea. Lete wimbo, wimbo huo leteni. Tembea uje hapa mbele. Mungu awabariki sana. Songeni hapa mbele, tembeeni mje hapa mbele kabisa, songeni hapa mbele. Pandeni hapa jukwani. Mungu awabariki sana. Songeni hapa. Asante sana. Karibu sana. Mlango uko wazi wa wema. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Barikiwe sana. Karibu, karibu, karibu. Hakuna kufunga mlango huo, uko wa wema. Mlango uko wazi. Njoo. Mungu akubariki. Asante sana. Mungu akubariki. Sogea. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Karibu. Karibu. Mlango uko wazi ili watu waweze kuokolewa. Mataifa yote watapita katika milango hiyo. Mlango uko wazi, njoo. Umewachwa wazi, hakuna atakayeufunga. Wazi wazi kwangu. Mlango uko wazi. Milango 12. Kuna mwingine anakuja, bado kuna mwingine anakuja wako nyuma. Tembea uje, hata kama unanisikia uko ndani ya nyumba, tembea uje hapa mbele. Tembea, mlango uko wazi kwa ajili yako. Tembea uje. Mlango ni wazi. Kila mmoja amwaminie ni Mwisraeli kweli kweli, atapita katika milango hiyo. Njoo, kuna mlango wako. Kwa nini usiingie? Hakuna sababu ya kutokuingia. Njoo. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki sana. Uko wazi, njoo. Hata kama unanisikia ukiwa kwenye nyumba kule, moyo wako unaguswa, tembea uje hapa. Njoo. Umeachwa wazi, tembea uje. Bwana akubariki sana. Mlango uko wazi. Amen. Pastor, tuombe.
Basi tuombe. Baba mwema, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye huruma wa upendo, haya tumeona kuna milango ya kuingilia mbinguni. Neema yako ikatufunike kila mmoja, wote ambao tumehudhuria katika makambi haya, Baba wa mbinguni, tukapata mlango wa kuingia katika ufalme wako. Lakini katika mchana huu watoto wako ambao uliwatafuta ukafa juu ya mti, Walipoisikia sauti yako ukiwaita, wameamua kuyatoa maisha yao kwako ukawapokee. Dhambi na makosa yao, maovu yao, Baba, wanapoyaungama ukawasafishe, ukawaondolee uchafu wao, Baba, ukawavishe vazi jipya. Na wanapotamani siku ya kesho kuzaliwa upya, wakiwatangazia walimwengu ya kwamba wanauaga ulimwengu na kuanza maisha mapya, Baba wa mbinguni, wabatize sasa kwa njia mtakatifu. Tunaposambaa, Roho wako mwema ajuaye kulishinikiza neno katika mioyo yetu, ajuaye kulitafasiri neno katika mioyo yetu, tunakuomba endelee kulitafasiri ili tujenge na kutuongoza kwa uzima wa milele. Mtumishi wako katibu wetu mkuu wa jimbo kuu la Ntuki anapotumia muda wake kusimama kuzungumza naye, endelea kumvuvia maneno makuu ya upendo wako, ili mwisho wa mikutano hii kila mmoja Baba ajisalimishe kwako na aandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Apohitimisha vipindi hivi, twaomba uendelee kuwa pamoja nasi, tukiomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Amen. Basi kama kuna makarani wa kuwahudumia au wazee, basi tunawakaribisha wazee hapa.
Tunawashukuru kuendelea kutufuatilia katika mikutano yetu hii ya makambi. Ambapo aliyetoka ni Pastor David Makoye katika mwendelezo wa masomo ya waaminifu watakaoingia mbinguni kwa milango 12.
Lakini pia hatuna mengine mengi ya ziada. Huu ndio mwisho wa ibada ya siku ya leo. Lakini mpenzi msikilizaji na